Bongo kalbo, hey, ukapa chemsha bongo kalbo, hey.
Kabla japaga ukadua, chemsha bongo kabla japaga ukadua.
Ilitokea ajali mbaya, wazazi wangu wote wakafa, nikajua sijui nini nini.
Eh. Ilikuwa noma sana.
Oya, acheni Joseph Haule aitwe Joseph Haule bwana.
Yeah, mpwa.
Aha.
Mtu mmoja mbadi katika watu wabadi na wajua mimi kwenye hii game.
Mpwa wakati wa Jay yuko na beef na Majani, wewe ulikuwa kwenye hali gani? Muda ambao biti inachukuliwa inapelekwa kwa Jose Chameleone.
Mimi nilikuwa upande wa Majani.
Ulikuwa next.
Hapana. Ni kuweza kujua tu. Yaani ni kuweza kujua kwa sababu kisheria producer ana own beat hata kama ulimlipa.
Yeah.
Ile ni mali ya nani?
The
Ya
Ya
producer.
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 So
Na Jay ilimuuma sana kwa sababu yeye alikuwa anapandishiwa bei. Umeelewa bana? Yaani kwamba yeye wengine wanalipa hela ya kawaida, yeye akija anapandishiwa. Alafu hapo hapo kwenye hiyo hiyo biti linapelekwa UG.
Analipa kuendana na jina lake. Eh.
Lakini yote kwa yote ni brothers wote wawili.
Yeah, sure.
Nilikuwa nakwambia hapa alivyofariki nani? Alivyofariki mamake Chidi Benz.
Yeah.
Nikakwambia katika historia yangu nimefanikiwa kuona wazazi wa wanamuziki wengi.
Yeah.
Yaani kuwa nao kama Professor J, nimewahi kulala kwa mama yake na nimewahi kulala kwa baba yake Mikumi.
Yeah.
Yaani kwa mama yake Ukonga enzi hizo, na nikaenda kulala kwa baba yake Mikumi wakati yuko hai.
Mikumi. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Mimi ndio kati ya ile team ya mimi na Mkoloni tulimpeleka Professor J Mikumi na kumshawishi kwamba wewe unaweza kuwa mbunge.
Na akachukua na akashinda.
Sio? Tumeenda naye, mimi nikiende nani Mkoloni kwanza alienda akiendesha Spacio ile.
Yeah.
Tukafika tukaweka kikao hivi na wananchi. J anauliza wananchi, yani unajua zile bwana mnamuona yule anaitwa Daboi yule. Nimesoma naye shule ya msingi hapa. Bwana Daboi nyanyua mkono watu.
What?
Bwana aliosoma nao alikuwa amechakaa.
Yeah.
Hiyo ni kawaida, hata
Ila ndio hivyo wana wako pale.
Yeah.
wewe, hata wewe.
Lakini nimefanikiwa kuona wengi. So tukirudi kwenye hii ngoma inanikumbusha mimi nimeisikia kabla Jay hajairekodi. Na mimi nina mchango mkubwa kwenye hii ngoma kurekodiwa. Hapo watu watasema Muhaya, Muhaya, Muhaya.
Masifa.
Narudi nyuma sasa.
Yeah.
Wakati mimi nikisoma Meta Sekondari Mbeya, Professor J alikuwa anasoma Lutengano. Na mimi tayari nishatoa kazi ambazo zilikuwa zinajulikana.
Yeah.
Jay alikuwa bado. Lakini mimi nilikuwa niko naye sana kwa sababu nilikuwa namjua ni mtu mmoja mbadi ambaye mimi mwenyewe simuwezi, namuogopa.
Yeah.
Si unanielewa? So Professor Ludigo akawa amerudi Tanzania na familia yake. Professor Ludigo ni kazini yangu.
Yeah.
Alivyokuja akakuta mimi na rap, akatengeneza albamu yetu ya Bantu Pound ambayo mimi nilikuwa na wimbo wangu napigiza pande zote, mimi bado ninakutesa huo.
Yeah. Hey.
So Professor Ludigo kwa sababu hakuwa Tanzania zaidi ya miaka hata 30 huko, alikuwa mjui rapper mwingine yoyote.
Yeah. Yeyote.
Kwa hiyo akawa anakuja tunafanya mazoezi ya kurap. Mimi, Soma G, Kazti, akaongezeka Macdizo. Siku moja akaja Professor J kwenye mazoezi. Kuja J akaanza kuimba hii ngoma huko anatembea kimatako matako kama yule kipa wa TP Mazembe yule.
Wakongo sijui liko wapi.
Anachana. Ilitokea ajali mbaya, wazazi wangu wote wakafa. Ile jinsi alivyokuwa anachana, Ludigo alikuwa haelewi Kiswahili. Anasema baada hapa huyu jamaa vipi? Ndio Ludigo akaenda akatengeneza hii Chemsha Bongo.
Yeah.
Hii beat ni ya Ludigo.
Oh yeah.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo bila mimi huenda ngoma ingerekodiwa, lakini na producer mwingine.
Mwingine.
Lakini kupitia mimi Ludigo ndiye akamjua Professor J na ndiye akatengeneza Chemsha Bongo ile hiyo mamsa ito
Yeah. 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 Niko nimepanga nikiwango yangu mama.
Tena epusha ili bara. Ah.
Mapenzi ni
mapenzi si ugomvi, mapenzi si uhasama,
Mapenzi ni sama, nipe
sama.
nipe nikupe hapa
penzi nikile
Mama
mimi
hapa, mimi ni salama, emamsa.
mimi ni sama mama msa.
yo, umenielewa sijui? So
Yeah.
Ah.
ndio maana nasema bila mimi huenda hii ngoma ingefanyika kwa uzuri tu, lakini kupitia mimi Professor Ludigo na Professor J ndio walipojuana na kuweza kufanya kazi.
Yeah.
Na tukiwa hapa studio, J alivyokuja last time alisema hapa.
Yeah.
Yeah, alisema hapa. Sasa basi tuko na huyu jamaa, mara ya mwisho mimi kukutana naye uso kwa uso.
Hey.
By the way, ni kati ya Bongo Movie ambao mimi naweza nikakaa nao hata masaa 20 na nisiboreke.
Huwezi kuboreka. Huwezi. Naunga mkono hoja.
Yani hujaelewa.
Eh.
Mimi na yeye huyu kuna miezi tulikaaga miezi miwili pamoja.
Eh. Eh.
Tulikuwa kwenye makampeni yale.
Yeah.
Alafu upande wa pili unajua.
Mbio mbio.
Umenielewa? Lakini ile miezi miwili ilinifunza kuona kwamba Niva Super Marioo ni mtu gani. Baada hapo mimi nikaamua kuwa shabiki. Shabiki nikaanza kufuatilia movie ambazo amecheza. Baadaye Dabo unamkuta mtu kama Gabo anaweza leo hii akawa sio mtu wa Mtwara wala Lindi, lakini akaigiza kama Machinga Makonde na ukasema hii huyu jamaa kweli, au akaigiza kama Masai ukakubali.
Aweke ile accent.
Yeah.
Kuna movie huko Shamsafodi. Gabo pia sikumbuki kama yupo, lakini Niva akapita kama Mchaga mle ndani.
Yeah.
Nikaanza kuchoka kabisa.
Yeah.
Nikaanza kuchoka kabisa. Lakini baadaye nikaja nikagundua ni moja kati ya asset kubwa sana ambazo tuko nazo kwenye kiwanda hiki cha filamu Tanzania.
So much talented.
Karibu sana Niva.
Bwana, asante sana ndugu yangu.
Asubuhi nilikuwa nakubishia unafunga?
Bwana, mimi bwana.
Au kwa mbinde?
Amna, mimi nafunga. Mimi nafunga. Kati ya watu ambao naweza kusema kwamba anafunga huko anajisifia funga yake, wa kwanza ni mimi hapa.
Kwamba tuko vizuri.
Tuko vizuri. Hata hapa Mjini FM mimi nawaambieni kabisa, na watu wote wa Mjini FM. Watu wakisikia Niva Super Marioo, mimi ni Muislamu, mimi naitwa Zuberi Muhammad Zuberi. Yeah.
Sheikh mzito kabisa.
Yeah, kwa naachaje kufunga sasa?
Kuna msikiti mmoja hivi Razaki unaitwa msikiti wa kwa Zuberi, si ndio?
Lakini sasa kwa sio Zuberi mimi. Uko ni mkubwa huo. Kwa hiyo bwana Soggy Doggy leo ananiambia bwana, vipi ndugu yangu, unafunga? Naambia mzee mimi nafunga. Japo ana uhakika sio kwa nini yani.
Bwana, Nilikuwa sina uhakika kweli. Sasa unaona ambacho tuko nacho Niva, yeye ameonekana pia amecheza movie ambazo tangia Mzee Majuto yumo.
Yeah.
Umeelewa? Yani amecheza na watu wengi.
Wengi wengi sana.
Wengi sana. Lakini naomba tuanzie kwenye jina lako tu.
Yeah.
Kwa kizazi cha sasa kinaweza kisijue Niva Super Marioo na Marioo ni nani wa kwanza kutumia hilo neno Marioo? Yaani kuna uhusiano gani kati ya Marioo wa Bongo Flava na huyu Niva Super Marioo? Ilikuwaje Niva Super Marioo?
Mimi nilifanya movie mwaka 2010. Yeah, I think ilikuwa mwaka 2010. Kuna sinema nimeifanya ilikuwa inaitwa Najutamie. Nakumbuka ile sinema inatoka, Wema Sepetu alikuwa na programu yake yeye pamoja na marehemu Adamu Kuambiana. Ya waleka kambi ilikuwa ni around Mikocheni, kuna hoteli fulani ilikuwa mpya pale. Sasa nilivyomaliza kufanya ile sinema, kuna tabia ya zamani kampuni tulikuwa tunawauzia zile movie, wanakupa unachukua demo kwanza unapelekea. Sasa mimi nilivyokata nani, Rashid Mrutu director alivyoikata ile promo, lengo langu ilikuwa ni kumpelekea Adam Philip Kuambiana. Yani angalizie bwana jomba, nimefanya hiki kitu hiki.
Hakikisha hapa.
Hii promo vipi nikiipeleka kwa Muhindi vipi tunatoka? Umenielewa? Sasa pale alikuwepo Wema Sepetu, alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Ahmed PhD, alikuwepo Yeah, hapo ndo wa mapenzi ya moto hapo.
Kipindi hicho Diamond anadate na Wema. Wa moto.
Alikuwepo nani huyu mjomba Singo Mtambalike Rich Rich, kwa sababu zamani mtu akwa kishuti, yani wasanii tunaenda kumpa company hata kama wewe upo katika casting.
Yeah.
Lakini ukisikia mwenzako anashuti sehemu fulani unaenda nile kuna sometime ile unampa mtu idea bwana, pita hivi pita hivi pita hivi.
Mnashirikiana.
Kwa sasa ile sinema mtu wa kwanza kusema hii movie iitwe Super Mario ilikuwa ni Wema Sepetu na Diamond Platnumz.
Okay.
Yaani hiyo ni siri ambayo naitoa leo hapa Mjini FM. Ilikuwa ni Wema Abraham Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. So umeelewa?
Hapo akiwa wamekumbatiana.
Sasa si unajua tena mama yuko kazini, na baba naye anakuja ile hapo ametoka.
Sababu ujue Mondi naye akiwa ideas zinakuwa nyingi akiwa na baby.
Yani ilikuwa ni king'ang'a. Yeah, yani hivyo. So nikaja nikasemwa ile hiyo movie. Aronisema nakumbuka alikuwa ni mjomba Singo Mtambalike Rich Rich. Ambia nivyo umetoa movie ya 2025. Yaani hii sinema ni ya 2025.
25. Mbele zaidi.
So movie ya 2010. Muda huo sokoni najiwe nasumbua nalo ilikuwa inaitwa Gubu la Mume. Sio, umenielewa? Hapo tayari kuna mawe nishatoa, tabu kiboko nishatoa hapo, tabu ya kulana ya mahali. Kwa hiyo nilikuwa napiga jiwe na jiwe nilikuwa nalo inaitwa nani, Gubu la Mume. Sasa Nani Licha akaniambia usiitoe. Iache. Unaweza kukuta ukawa mwisho wako wa kuigiza ndo hapo hapo, ukawa kupata movie tena ya kuja kuizidi hii ukawa hamna. Mimi sokoni ile movie nimepeka ikiwa inaitwa Najuta Mie. Alicheza Nikita, dada yangu Kabula, mimi mwenyewe, alicheza nani huyu Nikita, Hyperman HK. Mle ndo alikuwa kama ananifuma mimi na gari yake, gari ya mke wake. Kulikuwa kuna wadogo wadogo zangu akina Mwanaeli hao ndo wanaanza anza, wa Mwanaeli hao ndo wanaanza anza mle. Umenielewa? Mimi kaipeka movie inaitwa Najuta Mie, lakini ndani nimecheza kama Super Mario, kijana fulani hivi Marekani, nimetoka Unyamwezini afu nimekuja naanza kuvimba, kumbe sio wa Unyamwezini kokote, ni wale watu middle class. Yaani mtoto wa Manzese au Mabibo ukimkuta huku Masaki, akishajua yes no lazima akusumbue akiwa na laki mfukoni. Ndio mimi nimecheza pigo zile.
Hivyo.
Kwa hiyo nilivyoitoa pale ile movie sokoni kwa ijulikani kama inaitwa Najuta Mie. Wakaitunga jina Marioo. Sababu mle ndani mimi nimecheza kama Marioo. Kwa hiyo sasa baada ya pale movie ikawa ina mashabiki wengi sana, kuanzia wa Bongo Flava akiwa nani hadi mdogo wangu nani alishachukua hadi chorus ya hii Marioo na Slay. Alimbaga nyimbo Marioo, mimi ndo Super Mario, tabibu mkubwa wa penzi lako.
Mimi ndo Marioo.
Yeye naye pia ananiambia bana brother vipi ni nani kidogo, nikamwambia kwa sababu kumbuka ni soundtrack ya movie yangu. So baadaye ijionekane copyright kwamba ni mali yako, hiyo haipendezi. Kama unachukua tu idea badilisha maneno kidogo. We imba, akaimbaga nani Aslay ile nyimbo.
Na bonge moja la ngoma.
Na baadaye mdogo wangu kutoka Muheza bwana Omari, siku hiyo bwana tanaye alikuwa anafanya fanya vitu vyake kidogo, ame bro, mimi bwana katika kitu ambacho napenda sana ni hilo jina bro. Kaambia mimi Zuberi. Mimi hata mtu akija akisema anataka jina la Niva, chukua. Mimi naitwa Zuberi Mohamed Zuberi. Ila kuigizia. Hilo la Marioo nimeliigizia kwenye movie, lakini movie yenyewe sijaiita Marioo. Ila ndani watu wameamua kuniita Marioo kulingana the way nilivyokuwa nacheza na nilivyokuwa nikijiita.
Watu walipenda character.
Walipenda character ile, na mademu wa kibongo wanapenda ile huyu uko na huyu, huyu umemchiti huyu, huyu umeka unyamwezi huu, umepulizia perfume hizi, some swaggers na nini. Kiingereza cha uongo na kweli pale na pale na kuruka na mijimama sasa. Yaani katika ile movie mimi ndo nilikuwa naruka na mishanga. Yaani kipindi hiko
Ulianza mapema sana.
Yaani kwenye movie. Yaani kwa naruka mimi ndo msanii pekee ambao nilikuwa nachukua mishangazi naichezesha ni kama ndo mibebe yani. Ambao vijana sasa hivi sasa ndo wanapita mle. Kwa sababu mimi mle nilikazana kwa sababu mwanamke akishakuwa mnene mkubwa anakuwa atongozeki. Si umeelewa?
Gume gume hilo.
Lakini kumbe naye anakuwa na muda wake mwili vitu vinaingia
Vitu vya moto.
Kwa hiyo ndo sosi ya dogo naye kuomba jina, na hata alivyoanza kutangaza nika interview nyingi sana nishaongea kwamba no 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 no. Sijawahi kumind na sitakuja kumind kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimetoa baraka, tumia hilo jina.
Kwa hiyo Marioo kumbe alikufuata.
Yeah.
Kwamba bana naomba ridhaa yako nitumie hili jina.
Yeah, wajina yule. Na tuko Mama Marioo watatu tu.
Kuna DJ Marioo pia.
Na kuna DJ Marioo. Yule DJ Marioo yule ile la kwake kitambo. Yule ni la kwake la kitambo. Tangia tunaruka kawanja kwa Billicanas wapi wapi.
Sema yule ananikera yule.
Dodoma na nini.
Kwa nini?
Ana jinga yake moja hiyo.
Niva, hapo kwenye umario hapo.
Sema wanaibiana sana.
Yeah.
Unadhani hilo jina liliishia kuwa kwenye kuigiza tu ama lilienda mpaka kwenye mtindo wa maisha? Maana kumekuwa na fununu fulani fulani ambazo mimi nilishawahi kukutana nazo.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna dada mmoja sitamtaja kwa jina, maeneo ya Mwananyamala fulani. Mkatrend sana na mahusiano yenu, lakini ilikuwa inaonekana kama anakuzidi kwa namna fulani labda uwezo. Watu wakawa na connect kwamba haikuwa ni movie, ila inawezekana ni tabia yako halisi.
Mimi katika maisha yangu, in reality katika maisha yangu sijawahi kuishi katika kile kitu ambacho ninachokiigiza hata siku moja. Na katika maisha yangu mimi wanawake wenye fedha wengi sana nimewakataa kwa sababu mimi nilikuwa na mwanamke huyo. Ndugu yangu nikisema Mtonyo hapa jina la Mtonyo hamwezi mkalielewa.
Mmoja.
Jamani, mtu anaitwa Mtonyo ni Soggy Doggy Anter.
Okay.
Yeah, hata kwenye kampeni akaonaga mimi watu wote wanachukua voga, lakini mimi nilikuwa nazurura na wife, ndio msanii pekee mimi na Bob Junior I think. Ndio tulikuwa tunazurura na wake zetu kabisa wa nyumbani kwamba bwana Costa inaondoka naacha gari yangu hapa Ngome.
Mimi naondoka na wife, bila wife siondoki, sitaki kwenda kuharibu hela huko. Na alitukuta mambo Mwanza, kina Rado pia walilia, so kishahidi.
Mm.
Kwa hiyo mimi sikuwa katika lile swala la walilokuta wale. Kwa hiyo wanawake wengi nokaaga nao mimi na tabia moja mbaya sana.
Mm.
Hata kuna mtu mmoja sitaki kumtaja jina ashaniambiaga Niva hiyo tabia muiache.
Mm.
Mimi naweza nikapata hela let's say milioni 2.
Mm.
Naenda kujipiga shopping mimi mwenyewe. Yaani nanunua ninachojisikia kukinunua mimi kukivaa.
Mm.
Lakini nikija nikikaa na nyumba niga mpendeza mbele ya shemeji yako, si unajua kapita sehemu hivi.
Mm.
Umeona akanichukulia nini afu hapa kanigana kilaki hapa hatuna kina kazi kitendo tukalebata kidogo.
Okay.
Sasa zile unakuta watu wanakuja wanakuzunguka. Wakizunguka akienda kwa yule bibihe, muda umeshapiga chini wakutana za uso. Yaani kwamba huko siko namnunulia Niva nguo na nini unampa
Mm.
Mbona sisi hautupi?
hela. Mbona sisi mbona hivi sasa?
Mm.
Ambia jamani yule ndo alikuwa, yaani yule ndo tabia yake. Anaweza akajinunulia kitu alafu akasema akanisingizia mimi. Mara sometimes mimi napata lawama hadi kwa ndugu zangu.
Mm.
Hamna mwanamke ambaye kusema labda niko naye ana kazi labda sema ana duka au anafanya maisha mazuri hivi na hapana hapana.
Okay.
Na hicho ndo sababu, ndo source kubwa ambayo ikapelekea mpaka kuna baadhi sasa washikaji wameona ujamaa kumbe akiingiaga sehemu wanatupigishaga za uso, zikaanza chuki.
Watu wakaanza kukuchukia.
Unawapa michongo sio?
Yani kwamba muda unanizunguka alafu mimi nakuchora.
Mm. Unakuwa umewalisha matango pori.
Hapo hapo inasemekana pia kwenye wana kukuzunguka chuki nini, ni kwamba hata kazi pia watu wamekuwa wakupi sasa hivi kwa sababu ya ukali, maybe kwamba unawafunika, ukipewa kazi unaikamia mwanzo mwisho, au kuna sababu gani ambayo pengine sisi hatujui inayosababisha Niva asipewe kazi na hao directors na producers wa sasa hivi?
Yeah. Kwa sababu ndio kitu kama iko. Mimi sijawahi kuact kitu kikaacha kwenda. Yaani maisha yangu in reality, na hilo naomba niongee. Producers wa Kitanzania wote wanajua. Wanajua kwa sababu ukitengeneza kitu mtengeneze hero. Watu wanashindwa kumtengeneza hero na kile ambacho cha kwenda kumzungumzia kikawa ndo identity yake yule hero ulomtengeneza. Si umenielewa? Mimi hamna mtu ambaye aliwahi kukaa akaniandikia kusema labda mimi namwandikia Niva movie hii. Mimi nimeandika movie nyingi sana. Yaani katika movie unazoziona wewe ziko on top za zamani. Movie za Aunty Ezekiel, sijui movie za Mboto, sijui uje Suza nani huyu Haji Adam, Mjomba Singo Mtambalike Lichilichi, uje Sugo. Yaani katika movie zao 10 unazoziona wewe, 4 mkono wangu. Movie za Jim Mafufu unazozijua wewe zote. Katika movie za Jim Mafufu 3 au 4 unazozijua wewe. Kama sijatoa jina nimetoa story mimi.
Mkono wako upo.
Tena waga mara nyingi anatumiaga toto yangu na kubebea hii. Hii nimechukua ya kwangu. Si umenielewa? Sijawahi kuandikiwa mtu akaniandikia story mimi, akanitengeneza amekuwa hero. Na ndio maana nikiona story hii umeandika wewe alafu mimi sio hero, mimi nitajigea uhero tu hata kwa sini chache ulizonipa. Ndio kilichotokea katika Bado Natafuta. Ile ndio ilienda kuweka chuki kabisa kabisa kabisa. Kwanza najuta hata kwa nini nilikubaliki kucheza ile sinema.
Wewe na Gabo.
Yeah. Yaani najuta, yaani katika sinema ambayo JB nasema kwamba aliniponza ni ile sinema yake. Ile sinema yake JB. Mimi ile sinema aliniponza. Yaani ndo kanitengenezea uadui na producers, uadui na watu, uadui na washikaji, uadui kwa sababu nimefinya kuanzia mende nzi, nimefinya sisimizi. Yaani nimefinya kwa sini chache mno nilizogewa. Lakini watu wamecheza mle. Gabo ka play part yake, Shamsa Ford ka play part yake, Werusengo mle ka play part yake, na kutajia waliocheza mle.
Mm. Mm.
Kupa Idris Makupa ka play part yake.
Vichwa kabisa hivyo vichwa.
Si umenielewa?
Mm. Mm.
Niva mwenye sini 6 tu imekuwa gumzo. Sababu mwenzangu kanipa kimakonde, mimi nikaona hii niga vipi?
Mm.
Mtwara tena?
Na umeichukua huku kusini. Sio nikubebee kaskazini basi nami. Ile pop action na JB ile movie kafuta seni zake.
Kwa nini kavuta?
Alituachia Ntube.
Akaacha mpambano.
Alifuta seni zake. Hey. Sababu ile action mimi sasa usilete masuala ya mantede mede sede play James tulia wewe, akaona ehe. Kumekucha. Na sini zangu zilikuwa 6 tu. Lakini baadaye unakuja kusikia malalamiko, bwana ndugu yako analalamika kila kutana na mtu anaanza kumwambia James wewe, kutana na huyu totoa wewe, ambia ah.
Sawa, sasa mimi nikae tu hivi.
Mm.
Mbona naye alipiga penalty nzuri sini ya kulia safi Unyamwezi, mimi mbona ni shout out na nini.
Eh. Eh.
Basi mtafuteni project nyingine.
Eh, mumpe.
Mpeni hela yeye, mimi nije bure.
Mm.
Kama ile anasema nimemuonea.
Mm.
Tafuteni project.
Mm.
Nikamwambia kakangu Vincent Kigosi Lei,
Mm. Mm.
baba wa tasnia wa Tanzania nzima, star wa mastar wote, African Africa, African America, Vincent Kigosi Lei.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia Vincent, nikamwambia baba, sikiliza basi mkubwa. Mbona wengine wote washagonga mkono wao RJ, mimi na nini?
Mm.
Basi andika hata sini mbili tu, niamshe usiku nije.
Mm.
Akaniambia wewe.
Nakujua.
Ananiambia bwana,
Unakamia.
Eh.
usijali, tutafuta tu mdogo wangu, tutafutia tu. Kuna story tu zipo, usijali.
Eh.
Tutafanya. Kwa hadi leo mimi sina movie na JB, battle to battle, battle to battle, bando to bando.
Mm.
Sina movie na Lei Kigosi, sina movie na Wema Sepetu.
Mm. Mm.
Sina movie na Irene Uwoya.
Ndo chanzo cha watu kuanzisha maneno kwamba wewe una bifu na Gabo kwa sababu ya hiyo.
Watu wanasema mimi nina bifu na Gabo.
Mm.
Lakini mimi sina bifu na mtu.
Mm.
Mimi sina bifu na mtu. Hata robo.
Na mko poa wewe na Gabo mko poa.
Nikimkuta sehemu namsalimia, tunasalimiana, tunacheka, tunafly, basi.
Ila kazi sasa hivi ndo haiwezekani.
Yaani kazi hamna mtu anaweza kuniambia Niva njoo.
Mm.
Sasa nikawa nikiwa na idea nashirikisha mawazo.
Mm.
Bwana na story hapa hivi hivi. Ah kaka hiyo.
Mm.
Hiyo takushusha hiyo kaka, achana nayo. Mbea kweli hiyo kaka. Sasa baada ya kukaa baada ya miezi miwili mitatu unakuta wazo lako liko on air.
Eh.
We vipi?
Mm.
Usema hamna, unajua. Nikamwambia mdogo wangu, wewe director ujue.
Mm.
Mimi ndo nimekuhadisia hili jambo.
Eh.
Na no, ni mimi yule.
Mm.
Ah, unajua si okay. Na minya.
Eh.
Jamani nataka nifungue YouTube hivi hivi. Ah kaka. Sasa hivi YouTube pa moto kaka. No, si bagosi.
Hapagusiki.
Na wazo hili hili najua nikilipeka YouTube hili.
Mm.
Ah kaka bwana sijatulia hata mwezi na simu wewe ex wangu huyo.
Eh.
Hii mbona hii idea hii si ndio hilo kwa nanadisiaga ile miaka miwili nyuma sio unakuja kuifanya mbona nakuja kucheki babu himo njia panda moshi ngona Itakuwa nafanya sasa napiga kabunyau.
Eh.
Tunaanza kushangaa kaka uko wapi baba? Niko zangu tu maeneo fulani. Wapi baba?
Mm.
Kwani kuna nini? Ah kaka tunakuja pale bwana vipi fresh.
Mm.
Tunaanza.
Mm.
Tuko kimya.
Eh.
Anambia
Wanataka idea hawa.
Mm.
Haona chochote anambia
Naijua hiyo.
Kaka mbona kama
Siongei.
Hamna bwana, hamna kitu chochote, sijawaza chochote, sijaandika chochote wala sifikiri kama nitakuja kuviandika hivi.
Sina akili.
Fuateni mdogo wangu Baga, kwa hiyo kidogo na kama wao ndo wanaandikaga andikaga hao.
Na
Eh.
Kwa
kutokana na hayo mambo Niva, unadhani inawezekana kwa kunahusishwa na ushirikina pia ndani yake?
kiushirikina hapana.
Mm.
Lakini kumekuwa kuna tetesi kwamba kwenye tasnia ya filamu mnakuwa na haya mambo pia ya ushirikina.
Mm.
Wewe umeshawahi kukutana nalo labda?
Mimi ndio maana nasema hapana kwa sababu mimi ukiniletea kitu cha kishirikina, mimi nina jina la ulisi,
Mm.
Mm.
utajua mwenyewe.
Mm.
Mimi naitwa Zuberi Muhammad Zuberi. Kwa hiyo utamkutana na Zuberi mwenyewe, si unapiga Zuberi, utakutana na Zuberi mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo mimi vitu vingine sivihusudu sana,
Mm.
Mm.
japo siniamini kauli yangu.
Bwana, umekuwa nje ya mchezo kwa muda kidogo.
Mm.
Yeah.
Game unaionaje ya filamu sasa hivi na unadhani mapungufu yako wapi?
Game la filamu sasa hivi naona liko vizuri sana.
Mm.
Yaani niwe muwazi, kuna producers wengi sana wanajitahidi sana kuwatengeneza vijana kuwa mahero.
Mm.
Mm.
Of course hapa namzungumzia Azizi, namzungumzia Ramata. Ramata ndo anachukua vizazi vipya vingi sana, Abduli Wakombolela.
Mm. Mm.
Kuna hawa kina nani hawa wametoka wasanii wengi sana. Japo mimi zao langu nashukuru Mungu liko top.
Mm.
Zao langu mimi nashukuru Mungu liko top.
Mm.
Mm.
Na Wanda. Mtoto ambaye alikuwa ananililia,
Mm.
Mm.
anaumia, anafanyaje, ngamba mdogo wangu sikiliza. Kuna hiki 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 hiki. Piga chini, fanya kazi. Sababu na Wanda ndo msanii pekee alishanikuta mimi nafukuzwa location na producer ambaye sasa hivi ananiomba mimi nimsaidie hata hela iftari.
Mm. Eh.
Lakini yeye pia alikaa akaona kaka kabia kitu cha mpito kisikuumize kichwa maisha yako yote. Yaani kama kitu kinakuja sikuumize kichwa.
Mm. Mm.
Inachukua begi langu mimi naweka begani, Nachomoka zangu naondoka zangu, lakini msimu mpya mtanihitaji tu. Kwa hiyo tutakataa, ngambia wala sikatai. Akodi tu mtonyo. Takuja. Ilipofika msimu wa pili. Msimu wa kwanza umekatikia njiani kwa sababu mimi sini zangu zimekatishiwa njiani. Msimu wa pili nikaja nikaambia sasa ile hela tulikuwa tunaambiana mwanzoni. Ile sasa mara tatu yake unataka tufanye utaki na wewe toka.
Chimba.
Yaani kalipo ile hela nikakigaragaza sana. Nilifinya Lado mle, nilifinya mtu mmoja tusema ni Mapagata ndo huyo Lado. Nilifinya Jim Mafufu humo, nilifinya su, yani nilikanyaga kanyaga alafu nikapita.
Hapo kuna sehemu tulikuwa tunapiga story ukasema ex wako aliwahi kukupigia simu.
Yeah.
Akakwambia bwana kuna idea uliwahi kuniambia naona watu wanaitumia.
Yeah.
Kuna story pia inasemekana kwamba mzee wewe kupasha viporo ni kawaida yako sana.
Yeah. Mimi niko tofauti, yani kwamba iko hivi, njia unaopita wewe sio lazima mimi nipite. Yani mimi si believe it kwamba kwa sababu umegombana na Sogi basi mimi ndo mimi siongee na Sogi. No. Mimi napasha vipolo watu waliweka kivingine. Yaani unajua hata hapa nilivyorudia ndio. Watu watajua kumbe Niva akishachanaga na mwanamke basi anaweza akarudia.
Akarudia koloni, yes.
Sio, umenielewa? Mimi naweza kusema napasha vipolo. Mimi sometimes naweza nikaa nimekwama sina kitu. Mimi baadhi ya maex zangu kama watatu wanne hivi nawashukuru Mungu sana.
Waigizaji?
Mimi sijawahi kutembea na mwigizaji.
Kwa nini?
Yaani hiyo ndo watu wengi wananishangaga hapo. Hakuna mwanamke kwenye tasnia hii ya Tanzania mimi nawaheshimu sana. Tangia wale wa age yangu hadi hawa wa sasa hivi wadogo wadogo. Sijawahi kudate na star.
Hofu ni nini?
Sio hofu ni nini? Ni kipusa bro. Umenielewa? Mimi najijua. Kwa hiyo unaweza ukachukua madhaifu yangu ukaenda ukayapeleka sehemu. Na mimi nilikuwa nilichokuwa nakwepa hapa, ningekuwa na light kana kwamba ningekuwa na mwanamke yote star ambaye labda angekuwa ex wangu, basi hizi movie zangu zote zingekuwa tayari zishakuwa mali yake.
Okay.
Kwa sababu kuna baadhi ya story nyingi zingekuwa tayari zingeshavuja hizo zote.
Yaani unakuwaga wazi tu, open.
Open. Ndio maana mimi kwa sababu naweza nikawa naanzisha mahusiano na mtu leo lakini bado asijue mimi nawaza nini.
Mama la mama chukua hiyo.
Tunaweza tukakata mwaka mzima bado asinijue mimi nawaza nini. Mimi nimekaa na mwanamke almost karibia miaka 4. Sijaingia location wala sijawahi kushoot. Lakini kalienda sehemu akakuta anahadisiwa kazi ambayo mwanamke nimeandika na nimeishoot. Akaniambia hii nguo hii siku hii ulikuwa umetoka hapa hapa. Lakini mbona huko ulipanda kushoot ni mbali afu ulikuwa unarudi? Hofu nini? Nikamwambia hofu ilikuwa ni wewe. Sababu ningekuaga utanihisi mimi naenda kufanya uhuni. Lakini kazi hiyo nimeandika mimi, nimelipwa, ndio ile hela kwa unatumia hapa mpumbavu wewe. Na hiyo ndio kazi ya nini hiki kitu. Ile kwa nilikuwa natoka da naenda na shoot afu narudi da. Yaani natoka da naenda Morogoro na shoot afu narudi da.
Yeah.
Nawasha gari da naenda Morogoro na shoot namaliza narudi da wiki nzima. Unaweza usiamini hapa.
Kipindi hiko ndo ulikuwa na ile Alteza ile.
Teza hiyo nikishaiamsha teza mimi nikiingia barabarani hapo. Yaani kama vile mimi nimegonga mtu huko nimeua. Yaani hapa nilikuwa nakanyaga masaa yangu matatu, mawili na nusu matatu. So umenielewa, nikipiga D2 D3 D2 D3 Chalinze hii hapa, D2 D3 D2 3 hii hapa Msamvu. Nafika na shoot na hapo hapo 11 sipo. So umenielewa?
Unamwahi mama la mama.
Na saa 3 mimi niko nyumbani nakula ugali na lala vizuri, asubuhi saa 1 sipo.
Du.
Sijui umenielewa? Yaani wiki nzima mimi na shoot Morogoro na lala da. Nilishafanyaga hatari hiyo. Maana hiyo ni kuriski. Kuto kumkera mwenzako kwa sababu John Lister alikuwa alimshirikisha baadhi ya mtu ambaye kwa mbali alikuwa anataka kuwa star, alafu akagoma kidogo kuwa star, alikuwa gani ex. Sasa huyu nilokuwa naye nyumbani akijua kama mimi na shoot na yule ambaye kule mtu ambaye nishaikuwa kuwa naye, ingeleta huyu wa nyumbani sintofahamu. Umenielewa?
Yeah.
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 Ni ngumu kuelewa kama kweli mmekutana tu location peke yake.
Yeah.
Niva, kuna vipaji ambavyo vinachipukia right now. Naamini kama mkongwe kuna watu ukiwaangalia unaona kabisa pale kuna kitu, pale kuna kitu, pale kuna kitu.
Yeah.
Tofauti na Nawanda ambaye ni product yako. Ni nani ambaye unaona kabisa kwa mimi nachokielewa au nachokiona huyu atafika mbali? Nataka wa kike, nataka wa kiume.
Kwa wa kiume Rukei Rukamo.
Okay.
Kuna kijana mmoja wa Tanga aitwa Rukei Rukamo. Ana acting moja nzuri sana. Kijana fulani hivi wa siku nyingi na yeye. Ila yule Rukei Rukamo kwangu mimi, sababu Nawanda kamkuta Rukei kwenye game.
Okay.
Yeah. Ila kwa sababu yule ndugu yangu ni utanga tanga mwingi hivi nazungumza yuko kwao Tanga na project zake anazifanya za YouTube na zinafanya vizuri, zinakuja kuja.
Na kwa wa kike?
Wa kike niwe mwazi, kuna binti mmoja sidhani kama hao watu watakuwa wamemuelewa. Ila mimi binafsi yangu mimi binti nimemuelewa sana. Na napendaga sana akiwa na act niwe namwangalia. Na mimi napenda akiwa na act mimi namwangalia, aitwa Mishi.
Okay.
Mish.
Mish.
Yeah. Sio kama mnamjua.
Kwenye kazi gani yule labda?
Yuko kwenye kazi gani?
Black hivi, ana macho fulani makubwa hivi.
Kwenye tamthilia labda? Yuko kwenye movie au tamthilia?
Yupo kwenye tamthilia za sasa hivi.
Kama ipi? Tutajie labda moja.
Yuko nyingi tu. Kuna za Ramata, kuna za nani zile. Mimi namjua kwa jina la Mishi. Sijui kwa wengine mnamjua kwa jina la nani. Na kuna siku ashaye kuitigi na Zembwela ile sinema njoo kunikuage.
Ah, okay.
Yule cha kulialia yule.
Bwana, hebu njoo kunikuage huko. Sini kwanza mimi nilipenda sana. Ile sini mimi nilirudia mara tatu mara nne.
Sasa Zembwela naye yuko vizuri.
Ngoja mimi sikia hapo na njoo nikuage huko. Lakini sikai sana. Aya.
Ba.
Ile sini mtonyo kama hujaangalia ile sini. Ala, nilikuwa siku kwenye tamthilia gani ile? Lakini nilionaga kile kipande.
Wanazo nyingi sana. Zembwela anacheza kama Beka mule.
Alikuwa Beka. Alikuwa anacheza kama Beka.
Yaani ile sini ya njoo nikuage. Yule ndo mimi.
Bwana,
Alafu mama kanuna.
Hapo anakuja ujue.
Hapo anakuja.
mimi natamani utoe maua kwa watu wa mwanzo kabisa kukushika mkono kwenye sanaa.
Mimi maua yako mengi sana kwa watu wanashika mkono kwenye sanaa. Wa kwanza kabisa kuna kitu ambacho mwezi kujua mtakijua leo. Mimi nilikuwa naimba sogi. Mimi nilikuwa mwanamuziki kabisa, producer wangu alikuwa Gashomidi. Mimi na Kicheko yule yule tulikuwa lebo moja yule.
Kicheko huyu huyu.
Kicheko yeye yule comedian ambaye kwenye Super Mario nimemchezesha. Anajiita mchaga nini sijui. Lakini aloniambia niende kuigiza Madi.
Do.
Madiali.
Madi yeye huyu huyu Madi, brother Madi. Walikuwa na utaratibu wao zamani pale Tip Top, wanakuwa wanafanya kila Jumapili kuna kunafanya zile audition zile wanaojua kuimba. Sasa mimi pale niliimba alafu nikaigiza, yani kwenye kuimba nilikuwa nimefanya na kituko kwenye kuigiza. Akaniambia ndugu yangu unaimba vizuri sana na una vocal, ila ukiigiza
Noma.
faa sana, makundi yako mengi. Makaole, mambo hayo, kuna nini. Na kipindi kile ndo kwa makundi yale 2002 unajua ndo kwa makundi kwa moto yale. Kaambia okay. Sasa naye akamba amekubania, akambia hajanibania, akanipa ushauri mzuri mzee, nilivyopita nayo ile. Ndio nikaja nikakutana na Frank Mkonge.
Mesoma naye jitegemee yule.
Frank Mkonge anko mwenyewe.
Mohamed.
Mohamed Mkonge.
Yuko Marekani yule.
Yuko Marekani. Kwa hiyo nilikuwa nazurura na Mohamed Mkonge, Dino. Hiyo ndio kwa kampani yangu ambao akanipelekaga shirikisho Sanii Afrika. Hapo baada ya kutoka Mbagala hapo KTM nishafanya kazi sana, nimechoka Datemba hapo kina Asmani Mtinda nimehangaika nao sana. Na miziki nimeimba wewe mpaka basi. Kipeleka redio salama na kuangalia hivi tu. Mfano kuangalia chini mpaka juu yani, kuvaa Makenzi. Ndio Frank Mkonge akaniambia bwana huko kote unateseka, acha nikupeleke kwa Mr. Tuesday Kiangala. Kufika pale nikagawa script za Chekibudi. Ile jumba la dhahabu nafasi ya upelelezi atakuwa acheze Chekibudi. Chuza voneka kwenye stage tu ile action scene ya kwanza nilo claim mimi claim scene 8. Teka nipa scene moja mimi scene 8. Kaambia kuna nyingine nimesoma tayari director. Hem twende kuna nyingine sina nimesoma director. Twende kuna nyingine nimesoma director. Kwa hiyo anakuja na character ambayo huyu ndo anafaa. Ndio ile jumba la dhahabu pia nilikanyaga kama mpelelezi na sikuwahi kuwa mpelelezi.
Mzee Majuto akanipigia simu, mwanangu mimi shabiki yako. Unaona hii Mzee Majuto tena ananiambia shabiki yake. Yaani mimi Mzee Majuto. Legend sasa ndo nikaja nikacheza movie na Mzee Majuto inaitwa Mkalimo.
Yeah.
Ndo nilicheza.
Kwa sababu ya simu zake.
Mzee alikuwa ananikubali sana, alikuwa kama mzee wangu. Si umenielewa, alikuwa kama mzee wangu.
Yeah.
Kwa nilipopiga Mkalimo nilifanya ndo style ya kiuni na sikuwahi kurudiaga tena. Baada ya pale sasa ndo nikawa na ndugu yangu Suresh Mara Dodoma, ikaonekana kama ndo nyumbani kwetu. Hapo tena Mungu amejalia tena nini. Kwa hiyo maua yapo kwa Madi, maua yapo kwa Frank Mikongi Dino, maua yapo kwa Mr. Tuesday Kiangala, maua yapo kwa Sule Shimara, maua yapo kwa Mzee Majuto baba yangu RIP, umeona bwana eh?
Mzee Majuto, RIP.
Maua yapo kwa Wema Sepetu, maua yapo kwa Adam Philip Kwambiana RIP, maua yapo kwa Singo Mtambalike Lichi Lichi, umenielewa eh? Maua yapo kwa Musa Banzi, umenielewa? Kati ya watu wanaopewa alishaniaminigi na kunipa hope, hata kukaa tu na Musa Banzi kukupa ushauri ilikuwa kipindi kile ni noma mzee. Umenielewa? Kwa hiyo maua mimi yako mengi sana kwao huko, kwa sababu wao ndo amenifanya mimi kiushauri. Mimi ushauri sikatai. Ndio maana ukinichukia na kuacha unichukie. Ukinipenda na kuacha unipende. Si umeelewa? Ukijiona mimi nachambai na mimi nakuona uko mbali. Kwa hiyo wote tuko mbali mbali. Ukiwa na shida na kukaribia. Ukikaribia. Ukiwa na shida nikukaribia, foja karibia, sikaribii. Sasa na hao vijana nawaambiaga kwenye kazi mnaitanana. Mkitaka kuoa kadi mnaleta eh? Sasa vile vile kama kwenye kazi mnavyoitanana, basi na kadi mpelekeane hivyo hivyo. So
Hiyo nimeichukua hiyo.
kwenye kazi mnaitana wenyewe vikao mnakaa.
Wanaanza familia ya bwana na bibi wanayo furaha. Sisi hatuna furaha.
Hiyo sasa sisi hatuna furaha. Kwenye kazi mnaitanana, itaneni hivyo hivyo. Kwenye eti unaoa unaanza bro. Unajua mdogo wako naoa, kwa hiyo kwani kipindi unapanga casting hukuona casting yangu kama inafaa hapo?
Huyu anaitwa kubalance shobo.
Yeah, yani hivyo.
Kuna time ulikuwa una combination nzuri sana na Riyama Ali.
Yes, my sister.
What's so special kwa Riyama?
Yani Riyama mimi kwangu ndo maana namwambiaga Riyama mimi kwangu ndo nyota yangu kwanza. Mimi Riyama unikurupusha hata usiku wa manane. Kiniambia tu movie unacheza wewe na Riyama, kwanza nitaweza kuangalia jicho la kwanza kwanza pa. Yaani jicho la kwanza nakuangalia na kuangalia unanitafutia nini? Jicho la pili nikikufunulia kwamba ongera. Umeniletea mtu wangu. Si umenielewa? Riyama ndo mtu pekee ambao kwanza ile zile movie zangu mbili zote sijamlipa. Unaweza amini hilo?
Bure.
Na katoka Dar. Kaja Dodoma. Wema alisema hivi, kaka, huyo ndugu yangu mshikilie sana. Riyama Ali alitoka Dar es Salaam kwa nauli yake yeye, kaniambia Niva, mimi nakuja kukusaidia. Nakuja
Kumsaidia.
ndo ile tabu ya Koreana. Nilikuja kumlipa hela, akaniambia hii ya nini? Nikamwambia ngoja kukusaidia. Riyama alipita kama nimemlipa mabilioni. Ile ambayo mimi mdogo yeye mkubwa. Si umenielewa? Ilivyouza ile sinema, nikamwambia sister, bwana hapa kuna mwendelezo, si tucheze siku hii nyingi, tukacheza ile nyingine mjamzito ile. Akanambia wewe stori zako unaona andikaga saa ngapi? Hebu nione hilo counter book. Nikamwonyesha karatasi hizo. Akacheka sana. Akaniambia hivyo uko serious kweli? Ndio sinema ile. Nikamwambia yeah. Kwa nini? Naambia kila kitu kiko hapa, wewe twende tu. Kila kitu twende tu. Fumua lile jiwe la pili ambalo nipakulia maharage mengi. Baada ya pale akamwambia mdogo wangu sasa hapa si inatosha eh? Kaambia basi nina hiki. Kaambia haina shida, umelizika mwenyewe kunipa hicho kitu haya. Lakini sikumlipa kusema ile malipo kama alilolipa akina anti, sio akina nani wasanii wengine au huo ni ukweli. Sija kumlipa. Na ndio maana paka pale hadi kesho naombeaga sister wewe una kazi. Sababu naona nitamfanyia nini ile ama ili aone. Mimi nimemwambia hapa sister asante. Si umenielewa? Yule ndo maana mpaka siku zote. Yaani wewe ndo Sensia Rose wangu mimi, wewe ndo Angelina Jolie wangu, wewe ndo Wema Sepetu wangu mama, wewe ndo Irene Uwoya wangu mama, wewe ndo Mona Lisa wangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Yaani mimi wewe kwa hizi tulizozifanya hizi na kubiduana tulivyobiduana. Shukrani. Na kuna project ilipo hapa.
Na Riyama tena.
Ilipo litapurutuka tu hapa. Lipo tu, kuna project lipo hapa litapurutuka tu.
Na mimi naambiaga sister, atokee mtu aseme eti bwana nakuchukua wewe na Niva. Ah, huyo mtu atafaidi sana. Let's say kama ningeamua mimi sasa hivi naliama tufungue YouTube channel yetu. Hey.
Kazi wanayo.
Niva, kuna kipindi fulani kulikuwa kuna trend fulani hivi ya kumiliki gari ya milioni 10 lakini haumiliki ghetto. Sio kama unakumbuka.
Yeah.
Na ikapelekea Nay akakuimba kwenye nyimbo yake fulani ya Shika Adabu Yako. Na ikaonekana kama kuna beef ambayo inaendelea katikati yenu.
Yeah.
Tuanze kwanza kwenye gari ya milioni 10 na kutokuwa na ghetto, alafu tuje kwenye ile beef yako na Nay. Mlimalizanaje?
Ile ilikuwa beef, ile ilikuwa ni mipango tu.
Okay.
Ile ilikuwa beef. Ile ilikuwa ni mipango. Yeah. Sababu mimi sasa nilikuwa naishi na mke wangu, mtonye sana najua.
Kwa ghetto likuwepo.
Sasa mimi nilikuwa naishi na mke, sasa mke nilikuwa namlaza wapi na mtoto wangu ile hapo. Sasa mimi nilikuwa nalala wapi na familia yangu? Ile ilikuwa ni mipango tu. Sio, umenielewa? Yeah. Sasa mipango ile nilikuwa na mwenzangu kama baadaye alikuwa yuko serious hivi.
Okay.
Ndo ngamba ndugu yangu vipi? Yaani umeenda paka kwenye kuimba tena mzee.
Kwamba ilikuwa ni mipango ya kiki, kiki yenu tu fulani.
Nikawagusa na ile ilikuwa ni mipango tu ya kiki yetu bwana, hivi bwana huyu ana gari ya milioni 10 bwana, ana target bwana. Yote kwa sababu ilikuwa kupitia hii movie Super Mario.
Okay.
Yaani katika ile movie ya Super Mario na ndio nataka nitaiweka YouTube siku si nyingi. Umeelewa? Kwa sababu kama sasa hivi on air nina tamthilia yangu. Na nimesahau hilo. Na YouTube yangu nimefungua sasa. Ndio maana sasa hivi sichauliki.
Hiyo ni mpya.
Yeah, na tamthilia yangu inaitwa Zela Gubu. Sio, umenielewa? Kama watu wanaona huko nyuma kuna kibakashia bakashia kinapita humu, clip clip hizo zinazoona. Hiyo ndo tamthilia yangu na nimeleta watoto wa kike wapya. Mabinti wapya wenye kukamua, na kuna wazee nimewachukua wazee wapya, yani age zote lika zote nimezichukua.
Ndio hii hapa hii.
Ya ndio hii hapa hii. Yaani wewe mimi ninywe cha kupima cha buku alafu wewe uje unywe pombe ya shilingi 5,000.
Ah, soko.
Alafu mimi nimekuta wewe alafu unamta na mwenzio. Yaani wewe mwenzio Zela Gubu. Linki, yani watu wakiingia kama watu wanaoangalia na kusikiliza wakiingia katika akaunti yangu ya Instagram ya Niva Super Mario nimewekea cover, yani waandike vile the way nilivyoiandika. Ukiandika tofauti na vile nilivyoweka cover utakuwa uikuti.
Uikuti.
Kwa hiyo ukiandika kama vile ndio utaona nimetupia episode ya kwanza mpaka episode ya 8 kwanza. Yeah. Watu wa subscribe, wa share, wataona hizo movie zangu zote za zamani za Super Mario, wataona hizo movie zangu zote mimi za zamani nitaanza kuwa napostia.
Na haki zako zote unazo.
Ninazo.
Maana unajua kuna wale pirates wa.
Mimi hii account mwanzoni nilikuwa nafungua natoa hela na watu wananiuzia kisha kuwa wanachukua. Sababu wanasema swahili sisi nini na kwa sio ya kwangu. Mtu anafungua account anaomba Niva nakuuzia hii account. Unanunua kwa hela nyingi. Alafu ikishaanza kufikisha subscriber kadhaa muda ambao wanataka kulipa unashangaa unaingia katika simu account Haipo.
haipo.
Kumbe bana vipi? Na basi unaongeza kiasi kadhaa. Ukimwongeza hela unajikuta account pia Nikaona saa nini kumbe mwenyewe ndo dogo akaniambia na kaka hiyo simu yako mwenyewe si unaweza kufungua umomo kwa nani kila kitu inakuwa hiyo ndio inakuwa ni ya kwako kabisa.
Kautapeli fulani.
Kwa hiyo ndo nikaona kumbe nilikuwa nachelewa hivi. Basi vijana wangu acheni kunungunika. Sio, umenielewa? Sababu hujifikia tu kama aliwachezesha humu wazee kama moto akawa ananungunika. Unafikiri waliochukua hela ikaiuza. Haya, voiuza hela iko wapi? Unajua ishaisha. Nilompa mimi hela iko wapi? Ishaisha. Lakini nashukuru Mungu nimefungua na wiki tu. Yaani mwenyewe kwenye simu yangu sasa ile ya YouTube ya kwenye simu yangu nimeifungua, nimeiweka jina, nimeanza kutupia hivi, nimeeleza kwa nini nimefungua hiyo. Yaani kila kitu nimefungua katika simu yangu na ofisini pale kwenye kompyuta yangu nyumbani nimeiweka, nimechukua huku nimeikopi kwa ajili ya kupandishia na kufanya vitu vingine, kueditia, kukatia na kila kitu. Hii hapo nashukuru Mungu subscriber sinao wengi. Ndo kwanza na subscriber na subscriber 141.
Kwa sababu ni mpya, yes.
Kwa hapa ninavyoongea kupitia Mjini FM na watu wanaonisikiliza Mjini FM, unaweza kushangaa nikatoka hapa nikakutana na subscriber 10,000.
Oh, yeah.
Usishangae ya Mungu mengi.
Ya kuku mayai.
Na mashabiki wa Yanga na Yanga mwenzao.
Si ndio? Tuko hapa yani.
Mimi mwananchi. Mimi mwananchi kabisa.
Tuko hapa hivi.
Tarehe 1 watu wasikimbie tu.
Hivi yani. Sogi na Double tutabet.
Yeah.
Niva, siku hizi tunarudi kwenye tamthilia.
Yes.
Zamani tulikuwa tuna tamthilia sana.
Yeah.
Katikati kaja movie. Sasa hivi tunarudi tena kwenye tamthilia. Unadhani hii inaweza kuua movie labda kwa namna fulani, kwa sababu series ndo zimerudi, alafu zile movie zetu part 1 part 2 hatuko nazo tena?
Soko la movie la part 1 part 2 kweli halipo. Sababu sasa hivi huwezi kumwekea mtu movie ya part 1 na part 2. Sasa hivi soko la movie ndo limekuwa kubwa zaidi kuliko enzi zile. Japo enzi zile movies zilikuwa zinatengeneza mahero zaidi. Sio, umeelewa? Kuna kipindi je tulikaa kikao tukaamua kuzishambulia sinema za Nigeria hapa. Tuliziondoa. Sababu Sababu kila mtu kani weka tuweke, yani weka tuweke, weka tuweke, tukawaaminisha Watanzania wote kuanza kupenda vitu vya kwao. Sijui umenielewa?
Yes.
Na hadi hawa sasa wanaokuja sasa hivi wamekuta sisi tushajenga misingi na misimamo ya kwamba sasa na nyinyi endelezeni. Kwa hiyo ma producers wengi wametulia pembeni. Wale wakongwe wapo, sio kama wana nguvu, wapo akina John Karage, akina Suresh Mara, akina John Lister, akina Rashid Mrutu wapo. Akina Singo Mtambalike Lichilichi wapo, si umenielewa? Ambao wao ndo wana IQ kubwa ya kusema tunaitengeneza sinema alafu tunamtengeneza na hero. Sio umenielewa? Ila sasa hiki kizazi kipya na kenye kimekuja na mfumo wake. Kwa hiyo ule mfumo walikuja nao sio kupingana nao, ni unakaa unawaangalia kwamba sinema inavyoanza itaishia pale. Ikishaishia pale tutaikuta kwa Juma Lokole, Bongo Movie ndio hii jina, anageuka huku na huku anavuka barabara. Sio umenielewa? Kwa hiyo unaona baki kutukana humo humo kwenye watu ambao wanatukana, mnatukana wote pamoja. Soko la series nalipenda linavyozidi kukua kwa sababu mle mle ndani ya wale watu wanaocheza series kuna producers wapya mle mle watatoka mle mle ambao wenye IQ nyingine, akili nyingine na program nyingine zitakazokuja na teknolojia nyingine zitakazokuja, wataweza kufanya vitu vizuri na vikawa vikuwakilisha hata kimataifa. Sio umeelewa? Mimi naamini waje. Unajua mimi ndo watu pekee ambao napendaga sana upcoming, waje wanyooshane kweli kweli. Nyinyi nyoshaneni, sisi tunapata mahiro humo. Nyoshaneni, sisi tunapata walio bora humo. Nyoshaneni hata mkiwa 20 30 tutampata mmoja atakayetuwakilisha kimataifa kwenye upande wa movie. Sio umeelewa?
Oh yeah.
Yeah, wani ule kukaa kumchukia huyu, kumchukia, kumchukia, wachukiane kwenye kazi. Sisi tuko tunabata kwenye kazi.
Bwana, muda wetu umeisha kabisa.
Yeah.
Lakini umezungumza kuhusiana na YouTube channel yako.
Yeah.
Inaitwa nini?
Inaitwa Zera Gubu Tamthilia, lakini account yangu inaitwa Niva Super Mario. Niva underscore Super Mario. Ile ile kama jina niloandika kwenye Instagram.
Instagram.
Ndio ile ile yani YouTube yangu na nimeandika vile vile.
Oh yeah.
Sawa.
Yeah.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wako.
Mashabiki wangu mimi jamani, sasa hivi naamua kuweka mawe, siwasikilizi watu, sisikilizi la mnadisala la mkazina. Yaani mimi sasa hivi nataka kazi zangu kuanzia leo, ingieni YouTube, andikeni hiyo kama nilivyoweka kwenye Instagram yangu Zera Gubu.
Shambulieni.
Shambulieni, likeini, commentini, subscribe, kila kitu sitawaangusha na vingine na vingine vingi. Nakaribisha waigizaji wapya.
Okay.
Hawa nilokuwa nao natangaza rasmi ni hawa nitoshi. Sababu nina matamthilia kama 6 7 8 hivi kwa ajili ya YouTube. Yaani sasa na nyinyi mje mmalize hasira zenu.
Na waigizaji wapya wakitaka kukufuata wanakupataje?
Waje katika Instagram page yangu wanijie DM, waje kwenye TikTok yangu ya Niva Super Mario hiyo hiyo wanijie DM, waje katika Facebook yangu ya Niva Zuberi wanijie Messenger. Si umenielewa?
Okay.
Yaani wao ndo nitaelekeza jamani mnakutana wapi, na lazima niwakutanishe kwa siku moja na kuongea naongea nao kwa kupiga nao story. Sitaki hela ya mtu. So eti kusema eti form milioni, form laki, utapeli huo sina. Mimi ninachotaka uje, nikiona performa yako ndogo nitakutumia kwenye extras hata wa kupitisha tu chai. Au utashindwa kufanya. Yeah, babra baba gadeni gara chuboy Niva Super Mario, usilete maswala ya mantede de mede sede pledi kwa kumadi kiaje mzuka wewe, nina swala gani mpya? Ukitaka tunataka na kama hutaki sisi tutataka hivyo hivyo.
Ukitaka tunataka
Na kama hutaki sisi tunataka hivyo hivyo. Mambo ya familia ya bwana na bibi inayo furaha.
Hatuna furaha.
Hatuna furaha.
Tunakwenda kwenye break, tunarejea. Hii ni the industry ya Mjini FM, si ndio?
Oh yeah.
92.5 Mjini FM.